Yaani hizi aya zimejaa ndani ya Qur'an. Hata afadhali ungetetea na abrogation, useme kuna zile zilifutwa lakini amejua hiyo italeta hatari, hawezi akaguza hapo. Contradiction haja address hata moja. 6 aya yake ya 7, mwalimu, kabla unisomee hiyo hadithi inasema vipi? Yaani nilianza hapa kwa kuweka wazi kutoka ndani ya Sahihi Bukhari. Tunasema leo Qurani sio kitabu ya Mungu. Sahihi Bukhari anasema baada ya Muhammad amekufa, Waislamu wameenda vita vya Yamama. Pale wale ambao walikuwa wamehifadhi Qurani wakakufa wengi sana. Qurani ilikuwa inahifadhiwa ndani ya kifua, haikuwa inaandikwa. Abubakar na Umar wakaita Zaid, wakamwambia kuja, tunakupatia kazi. Sasa utakusanya kitu yote unajua kama Qurani, tutengeneze ikuwe kitabu. Hapo ndio asili ya kitabu kinaitwa Qurani. Muhammad hajawahi ona hard copy ya kitu inaitwa Qurani. Na nikasimama nikasema afadhali Yesu aliingia kwa sinagogi akaitishwa chuo cha Nabii Isaya. Hard copy kitu iko. Mitume wanaingia ndani ya sinagogi wanaitisha Torah na wanaitisha manabii, wanasoma vitu viko. Wayahudi wana vitabu, Waislamu kitabu ni ya kutengenezwa. Muhammad hajaiona. 6:7 inasema vipi?
Na lao tungalikuteremshia maandishi katika karatasi
Sisi hatujateremsha kitu yote kwa makaratasi, tuende.
kama walivyotaka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru
Safi. Safi.
wangalisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Safi. Yaani kuna watu ambao wanasema hebu hiyo tuteremshiwe kitabu kwa makaratasi tushike. Anaamua hakuna haja, hatutateremsha kitu kwa makaratasi sababu hata tukiteremsha watasema ni uchawi. Kwa hivyo kazi ya kuandika kitu inaitwa Korani, hiyo mpango si ya Allah na hiyo mpango si ya Muhammad. Hiyo mpango ni ya Abubakar na Umar na Zaid. Nisomee hadithi katika Bukhari 4787, mwalimu, inasema vipi? Sasa baada ya Qurani imeandikwa na imepelekwa mahali mingi pale Uarabuni, nini ilifanyika?
Hadithi ya 4987 narrated Anas bin Malik radhiallahu anhu, Hudhaifa bin al-Yaman came to Uthman radhiallahu anhu at the time when the people of Sham and the people of Iraq were waging war to conquer Armenia.
Safi. Ehe. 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 Safi. Ehe. Yes. Sasa hapa kwanza tunaambiwa kuna vita baina ya Sham na Iraq. Wanataka kushika nchi gani? Armenia. Endelea.
Inasema Hudhaifa was afraid of the people of Sham and Iraq, differences in the recitation of the Quran.
Ehe. Ehe. Sasa huyu Hudhaifa anatuambia kuna shida imetokea. Watu wa Sham na watu wa Iraq, kila mtu anakariri Qur'ani kwa njia yake. Kila mtu Qur'ani mnaambiwa ni moja, lakini kila mtu akisoma inasikikana lugha nyingine. Endelea.
Inasema he was afraid of the people of Sham and Iraq, differences in the recitation of the Quran.
Ehe. Hakuna shida. Differences in recitation.
Yes.
Kama tunasoma kitu moja, kukariri tofauti itatoka wapi? Kama tunasoma kitu moja, inakwambia Sham ile kopi walikuwa nayo sio ile Iraq walikuwa nayo. Endelea na hadithi.
So he said to Uthman, "O chief of the believers, save this nation
Safi. Sasa Uthmani ndio khalifa, akaambiwa okoa hili taifa. Endelea.
before they differ about the book of the Quran, the book of Allah, as Jews and the Christians did before them."
Safi. Ehe. Ah, dakika 5 zimeisha. Sasa wacha nimalize hivi. Yaani hivi ndio tunaambiwa, hata usisome hadithi yote inasema hivi.
So Uthman sent a message to Hafsa saying,
Baada simamia tu hapo mwalimu. Yaani ile tunaambiwa Uthman kujaribu kuokoa ama kusaidia Uislamu, akaitisha msahafa kutoka kwa Hafsa, akasema leta tuandike zingine, kisha mzunguke mchukue zile Korani zingine na zote zichomwe. Mbona zinachomwa? Kama Kurani imetoka moja wakati wa Umar na Abubakar, hizi zingine Uthman anasema sio. Nawaambia hiki kitabu sio cha Mwenyezi Mungu, ndiyo maana imepatikana hitilafu na imefika pahali sasa ya kuchoma kitabu. Vitabu ya Mungu inachomwa.
we may compile the Quranic materials.
Ime.